Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha Chomoza? Karibu sana katika wasaa wa kuweza kulitafakari neno la Mungu. Hii ni sehemu ambayo unapata nafasi ya kuweza kumjua Mungu wako na kuweza kujua ni nini anasema au anataka kuhusiana na maisha yako ya kila siku. Hapa ndipo ambapo tunaongeza misuli yetu ya imani, kwa maana Biblia yangu inasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. So kama unahitaji kumjua Mungu zaidi, kama unahitaji kuweza kuzikabili vizuri challenges za haya maisha, lakini pia kama unahitaji kuwa bora zaidi kiroho, kulijua neno ndiyo siri kubwa, na ndiyo maana basi Chomoza Clouds ikakupatia nafasi nzuri ya kuweza kupata wasaa huu na kipengele hiki kifupi ambacho tutakuwa tunazungumza mengi mazuri kuhusiana na huyu Mungu wetu na neno lake ambalo ni Biblia. Katika siku hii ya leo niliye mbele yako si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House, kanisa ambalo hapo awali makao yake makuu yalikuwa pale nchini Marekani, lakini kwa sasa tupo hapa Tanzania kwa lengo la kuweza kumtumikia Mungu. Let me tell you something good about this country. Tangu nimefika hapa, my goodness, nimekuwa nikiona watu wakinipokea kwa nguvu zote mitandaoni. Ninashukuru sana kwa vile ambavyo mmekuwa mkinisupport kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kipekee ni washukuru Chomoza kwa kuweza kufanya kunipatia nafasi kufungua milango yao ili niweze kushare yale ambayo Mungu ameweka katika moyo wangu kwa ajili yako wewe rafiki yangu na yule na yule. Inawezekana ukawa unajiuliza sasa, mchungaji huyu ninampata wapi? Hii ni nafasi nzuri ya kujuza ambapo una uwezo wa kunipata katika mitandao ya kijamii kwa njia rahisi sana, ambapo ukienda katika Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, you name it, utanipata kwa jina la Gadiel Mpungu. Nitarudia, Gadiel Mpungu, yani Gadiel Mpungu. Hilo ndilo jina ambalo unaweza kunipata pale. Tafadhali ukifika katika akaunti zote hizo ni follow, lakini pia ukienda katika YouTube subscribe ili uweze kuwa unapata mfululizo wa vipindi na masomo ambayo nayaweka pale kila inapoitwa leo kwa ajili yako wewe rafiki yangu. Lakini inawezekana ukasema social media hazitoshi, natamani kuweza kuzungumza moja kwa moja na huyu mchungaji, ama nimwandikie jumbe fupi ya maandishi. Pia unaweza kufanya hivyo, ambapo una uwezo wa kutumia namba yangu ya simu ambayo ni 0760602255. Again, 0760602255. Tafadhali niandikie ujumbe mfupi wa maandishi, lakini pia hapo una uwezo wa kunipigia tukazungumza. Kama una jambo unataka tuombe pamoja, kama una jambo unataka ushauri, hiyo ndiyo namba ambayo una uwezo wa kunipata mimi moja kwa moja. Na baada ya kusema hayo, nikupeleka kitabu basi cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi ule wa 11. Hapo ndipo assignment yangu ilipo siku hii ya leo. Biblia yangu inasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Nitarudia, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Means walikuwa wamemchukia mwanzo, lakini ile hasira yao ikaongezeka wakati ambapo Yusufu alishare ile ndoto yake kwao. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe Yusufu utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake. Sijui kama unasikia hapo. Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena Yusufu ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Yaani ni ana volunteer tu kutoa hizi secret information.
Na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Kumbe kuna wakati mwingine unaweza ukashare ndoto hata mzazi mwenyewe akashtuka na akakukemea. Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Somo langu nimelipatia jina kuwa msiri wa mambo yako. Kuwa msiri wa mambo yako. Tuombe. Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu ya nyakati hii nzuri ambayo imetengenezwa kwa ajili ya sisi kuweza kujifunza neno lake Bwana. Huu ni ule wasaa ambao natamani sana uweze kuja kuungana nasi na kutufundisha na kunisaidia kumeng'enya ujumbe huu ili kila anayesikia aweze kuisikia sauti ya Mungu moja kwa moja na kujifunza kitu. Huu ndio wakati ambao unakwenda kutransform, wakati ambao tunahitaji a total transformation of our mindsets and our faith in this topic in a way that tutaweza kukabiliana na maisha yetu kila siku kwa kujua ya kwamba ni vyema kuwa wasiri katika yale yote ambayo unatutonya katika mambo ya ufalme na maisha yetu kwa ujumla. So nitumie kama chombo tu kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe huu na ukajitwalia utukufu wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwako nimeomba. Amen, amen. Asubuhi hii ya leo ndugu yangu, ama siku hii ya leo, it depends on what time utakuwa unanitazama, ningependa nifundishe somo hili ambalo nimeliita kuwa msiri wa mambo yako, nikiamini kabisa wapo watu ambao mmekuwa mkipata changamoto nyingi sana na mmekuwa mkipata matunda ya kutokuwa wasiri, ambayo mengi kati ya hayo si mazuri, ambapo mwisho wa siku unajiuliza ni kwa nini yanatokea hayo yanatokea, pasina kujua ni kwa sababu tu ya kutokuwa msiri. Tunaposoma habari za Yusufu, kila mtu anamjua Yusufu. Mungu alimbariki, akamuonyesha ndoto, akamtonya yale ambayo yatatokea hapo baadaye katika maisha yake. Na ukweli ni kwamba tunakuja kujifunza habari ya Yusufu mwishoni, tunaona yote ambayo Mungu alimuonyesha kweli yalipata kutokea, lakini challenge aliyoipata ni kwamba alishindwa kuvumilia habari hizi, akaamua kuambia nduguze, na alipoambia nduguze, shida ndipo ilipoanza. Biblia inaanza kusema katika ule mstari wa 5 ya kwamba Yusufu aliamua kuwapasha habari ndugu zake kwa hiari tu kwa yale ambayo ameyaota. Ni kana kwamba ni mimi na wewe vile ambapo tunafanya kile inapoitwa leo, ya kwamba ukiwa na wazo fulani unashare na rafiki yako, ukipata ndoto fulani unaambia, ndugu yangu, nimeota leo nimepata gari bwana, nimeota leo sio hivi na hivi, nimeanza kuona kama maisha yangu yanabadilika, nimeota leo mambo yangu yamekaa vizuri, ndoa yangu imetulia bwana. Si watu wote wanaweza kufurahia mambo hayo. Si watu wote wanaweza kufurahia habari hizo. Ndicho ambacho tunafundishwa hapa, ambapo tunaambiwa ya kwamba kaka zake Yusufu na ndugu zake walichukia kwa sababu hawakupenda kusikia habari hizi ya kwamba ndugu yao siku moja anaweza kuinuka. The history say that huyu Yusufu aliishia kuuzwa utumwani na ndugu zake, tena baada ya kupigwa na kuteswa akapitia changamoto nyingi sana ambazo labda zingeweza kuepukika kama angeweza kuwa mkimya. Utasema, mchungaji, unamaanisha nini? Tukirudi nyuma kidogo tunakutana na mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi huyu yeye alikuwa ni mtoto wa mzee Yese. Naye Mungu aliweza kumpatia neema ya kujua future yake, kwa maana katika umri mdogo Mungu alimpakaa mafuta ya kuwa mfalme. Lakini tofauti ya Daudi na Yusufu, my dear friends, ni kwamba Daudi alinyamaza, hakusema habari zake ya kwamba atakuja kuwa mfalme.
Hakuanza kutangaza kwa watu kwamba jamani, nimepakawa mafuta tayari mwenzenu, akitoka huyu Sauli mimi ndo nitakuwa mfalme. No, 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 no. Alinyamaza akarudi kwenye kuchunga kondoo wa baba yake. Biblia inasema hata siku ile alipopakawa mafuta, hata kupoteza muda, alitoka kwenye mafuta akarudi machungani kama alivyokuwa awali. Tofauti yake ndiyo hiyo na Yusufu. Yusufu ameota ndoto siku ya kwanza tu, immediately ameanza kushare na watu. Na hii ndio changamoto tulionayo sisi. Mungu akikuonyesha kitu kidogo, ulikuwa jana kwenye mkesha, umeomba, amekuonyesha vision, tayari ushaenda ukaweka kwenye social media. Hashtag huu ni mwaka wangu, hashtag huu ndio mwaka wa kutoboa. No, unakaribisha maadui, unakaribisha shida, unakaribisha matatizo. Kuna watu wanafurahia kukuona vile ulivyo. And you have to know ya kwamba sio kila mtu anakupenda. And sometimes hata ndugu zako wanaweza wasifurahishwe na hiyo ndoto yako. Hata wazazi wako kuna saa wanaweza wasifurahishwe na hiyo ndoto yako. Because mzazi yoyote hawezi kupenda kusikia kwamba eti unasema mimi nitakuwa bora kuliko huyu. Yeye ni mzazi, anawapenda watoto wake wote. Angetamani nyote muweze kuwa bora. So ukimwambia wewe utakuwa bora kuliko kaka zako ama ndugu zako, most likely atajisikia vibaya. So it's better kuwa kimya. Na ndio maana ni vizuri kuwa msiri. Let me tell you something. Utajiepusha mambo mengi sana kama ukijifunza kufunga mdomo. Utajiepusha vita nyingi sana kama ukijifunza kunyamaza. Ni kweli Mungu amekutonya juu ya biashara yako kwamba mwaka huu utafanikiwa sana. But why you have to share with people? Why do you have to tell everybody? That's your business. That's your only secret that God have given you. You have to be quiet kuacha imachue. You have to be quiet kuacha ile ndoto iweze kufikia kule. Kwa sababu ukikaribisha mawazo ya watu, ukiwashirikisha watu, unajitafutia changamoto. Twende kwenye habari ya Kristo Yesu. Tunaona ya kwamba kuna kipindi kile ambacho Yesu amezaliwa, Herode baada ya kusikia habari zake alianza kutuma majeshi yake na kuua watu wote ili tu amuondoe Kristo Yesu. Kama mamajusi wangekuwa hawajasema habari zile wakati wanapita kwa Herode, most likely Herode asingejua. Musa alitaka kuuawa kipindi kile ambacho amezaliwa, lakini mama yake akaamua kuficha ile secret ya mtoto wake Musa. Wale wote ambao watoto wao walikuwa public waliuawa, lakini mama yake Musa alificha mtoto wake kwa miezi, akamficha. Hata aliposhindwa kumficha, akamjengea kisafina, akamweka mbali na jamii, akamweka mbali na community, akamweka mbali na mazingira yale, akamweka mtoni, akamwomba Miriam, muangalie huyu mtoto. Why? Because they knew it is so easy to kill a king when he is in a child form. It is so easy to kill a king when he is in the child form. It is so easy to kill your dream ukiwa hivyo, ikiwa ndogo, ikiwa changa. Biashara yako ikiwa ndogo, ni rahisi sana watu kuharibu mawazo yale, kwambia huwezi kufanya. Ndoa yako ikiwa ndogo, umeanza ka relationship tayari ushaanza kukapost. Jamani, mna miezi miwili, unaposti nini huyo mtu? Unatafuta shida. Huyo kaka unaanza kumweka mtandaoni TikTok na vinyimbo, unatafuta shida. Watakuja ma ex wataanza kukusumbua. Unampost ule msichana, my heart, sijui my soul, sijui my need, watakuja kukusumbua. Kwa nini usisubiri kidogo? Kwa nini usikae kimya ukafanya your life kwa a little bit private? Kwa nini usikubali kukaa kimya ukalinda huu muujiza wako? Umekuwa ukimtafuta mume kwa muda mrefu. Sasa Mungu amekupatia majibu, hata hujakaa kumuuliza Mungu kwamba huyu ndo mwenyewe ama hapa naendaje, tayari ushaanza kushare. Walisema siolewi, sasa mwaka umefika, Bwana amejibu maombi. Keep that secret. I told you it is so easy to kill a king in a child form. Weka jua kwamba wakati wowote Mungu anapoleta blessing, it is better to be quiet. It is better to just shut your mouth, because unaponyamaza Ndipo unapojitengenezea mazingira ya muujiza ule kukua, ndipo unapojitengenezea mazingira ya kulinda muujiza ule, ya kulinda neema ile, na katika ukimya ule unaepusha mengi. Yusufu alihangaika sana, na nataka kuamini ya kwamba kama angekuwa msiri asingesema zile ndoto na akajieleza eleza na kuvolunteer kutoa zile information. I believe Mungu angetafuta namna ya kumpeleka kule Egypt na aweze kuwa kiongozi mkubwa accordingly to that dream without suffering. So inawezekana kabisa saa hii unapitia changamoto nyingi. Chunguza kwa makini, labda inatokana na wewe kuongea ongea mambo yako. Watu hawapendi kusikia kwamba una ndoto kubwa. Watu wanataka tukae level moja, especially wa Africa wanataka tukae level moja. Ujamaa ulitutengenezea a way of needing everybody to just be in the same level. Tuwe tu sawa, wote tuna magari au peace. Ukisema unaanza kuota kuwa na gari, tutakupiga. Watu wanasikia comfortable tukiwa tuna complain kwamba vyuma vimekaza, uongozi huu ulivyotoka, kuingia uongozi huu hali imekuwa mbaya. People feel okay when they hear you complaining too. Lakini as soon as ukisema uko sawa, wanaanza kujisikia vibaya. So change, my dear friend, anza kuwa msiri wa mambo yako, and that will help you a lot. Amen. Let's pray. Heavenly Father, just want to say thank you kwa ajili ya rafiki yangu aliyenisikiliza. Asante kwa sababu somo hili lilikuwa mahususi kwa ajili ya mtu huyu mmoja anayenisikia. Maombi yangu ni kwamba utufundishe kukaa kimya, utufundishe kunyamaza, utufundishe kujua kutunza yale ya sirini, ili mwisho wa siku tusikaribishe changamoto na tuweze kutunza muujiza huo mpaka utakapopata kutimia. Ni katika jina la Yesu Kristo tunapoenda kuianza siku hii ama kuendelea siku hii, depends on who is watching at wakati huu. Father, I pray that you continue to bless.